Wastahili ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Inua mikono yako tumwambie Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuabudu Baba, ninakuabudu. Wastahili Bwana, wastahili Mungu wangu, wastahili wewe mtakatifu, wastahili mwenye nguvu, wastahili sifa za moyo wangu. Fungua kinywa chako tumwambie Bwana Yesu unastahili, Bwana Yesu unastahili, Mungu wa baraka unastahili, Mungu wa amani unastahili, mfalme wa ajabu unastahili, unastahili asubuhi ya leo, unastahili Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuhimidi asubuhi ya leo, tunakutangaza asubuhi ya leo. Wewe ni mwema sana Bwana, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima Bwana. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema wewe ni kimbilio, tunasema wewe ni tegemeo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, oh, na kuabudu wewe Yesu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Naweza msalimia jirani yako katika jina la Yesu. Sijui utamwambia nini, msalimie. Kila saa kanisani tunazoea sana kukuambia vile utamwambia. Salimia jirani yako na sijui utamwambia nini. Salimia jirani yako, mwambie jambo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Geuka mwenzako mwambie nimebarikiwa. Mwambie nimebarikiwa. Kwa sauti mwambie nimebarikiwa. Mwambie nimebarikiwa na mimi ni mshindi. Naomba ukapate nafasi ya kuketi katika jina la Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika ibada zetu za Holy Ghost Fire Sunday Fellowship. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Popote unatazama ukiwa pia, tunasema karibu sana. Siku ya leo tuko na vipindi vingi sana vya kuleta mabadiliko katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe pia ambaye umefika hapa asubuhi ya leo, na tunasema ya kwamba umtarajie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba ibada ya leo iende kukuwa ya baraka kwako, iende kukuwa ibada ya nguvu kwako, iende kuleta mabadiliko kwako, na ifanye mambo mengi ambayo Mungu amekusudia kufanya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sema amen. Kabla sijakaribisha mnenaji wa asubuhi ya leo, ningelipenda tufanye ombi moja, kisha baadaye tukaweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunasoma katika kitabu kile cha Luka 22. Kitabu cha Luka 22, pale ndipo tunapata maombi yetu. Tutafanya maombi mbili, kisha baadaye tutaweza kuendelea. Ombi la kwanza ni Luka 22:1 inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani, nani? Wakuu nani? Wakuu wa makuhani wali, na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu, walikuwa wanatafuta namna ya kumuua Yesu. Walikuwa mawazo yao imejawa na mipangilio mibaya kwa ajili ya Yesu, na ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo Yesu alikuwa anafanya. Sasa kwa sababu hawakutaka ile kazi iendelee, basi walijua dawa ni kumwangamiza, dawa ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe. So walitafuta namna za njia nyingi, kila mara wakimwendea walikuwa wanapata kuna watu wengi pamoja na yeye. Hii ni kumaanisha ya kwamba vile walipanga na kutaka kumfanyia Yesu haikufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na upande ule mwingine, hata Yesu hajui chochote. Yeye anaendelea na Injili, yeye anaendelea na shughuli zake, lakini kuna watu ambao wanatafuta namna ya kumuua, wanatafuta njia ya kumfikia waweze kumuua. Ombi ambalo nataka tuombe la kwanza siku ya leo, tunataka kutangaza mipangilio yote ya kukufanyia mabaya inayoendelea, wanaotafuta kukufanyia mabaya na wewe haujui, tunataka tuombe na tutangaze, haitafaulu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa maana kuna vitu vingi ambayo tunapangiwa. Kuna watu wanaendelea kufanya baadhi ya vitu, kuna mambo ambayo watu wanaendelea kupanga, wanawaza juu yako, lakini wewe haujui. Wewe huwa unaamka unaenda kazini, na pengine walio pamoja na wewe kazini kuna nia mbaya walio nayo na wewe, kuna mawazo mabaya walio na wewe, wewe haujui kenye kinaendelea. Ni vizuri kuomba kinyume na hii na kutangaza, wanaotafuta kunitenda mabaya haitafaulu kwa jina la Yesu. Wanaotafuta kunihangaisha haitafaulu kwa jina la Yesu. Sema amen. Simama juu kwa miguu yako basi tuweze kuomba hiyo ombi moja. Tunapoendelea, weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Wakuu wa makuhani, waandishi, mamlaka za juu zilikuwa zinatafuta kumwangaisha Yesu, walikuwa wanatafuta namna ya kumuua, namna ya kumwangaisha kwa ajili ya Injili, lakini hawakufaulu katika jina la Yesu. Ninasimama asubuhi ya leo na kutangaza kwa jina la Yesu, mwanadamu yeyote anayenitafuta kwa mabaya hatafaulu kwa jina la Yesu. Mamlaka yoyote inayotafuta mabaya kinyume na mimi haitafaulu. Wanaotafuta nifutwe kazi haitafaulu. Wanaotafuta niwe mgonjwa haitafaulu. Wanaotafuta nitendekewe na mabaya haitafaulu. Wanaotafuta nipatwe na ajali haitafaulu. Wanaotafuta maisha yangu ihangaike haitafaulu. Wanaotafuta mabaya juu yangu haitafaulu. Wanaotafuta kunitenda mabaya, naomba kinyume nayo, naomba kinyume nayo katika jina la Yesu. Wanaoenenda kwa waganga, kwa uchawi, kwa majini, kwa kila nguvu kinyume na mimi haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Maandiko inasema kila mara walimwendea Yesu wakampata ako na watu wengi, amezingirwa na watu wengi. Ninatangaza nimezingirwa na utukufu wa Bwana. Ninatangaza ya kwamba Bwana amenificha katika mabawa yake kwa jina la Yesu, na ninatangaza mabaya yoyote hayatanipata, mabaya yoyote hayatanipata, mabaya yoyote yanayopangwa kinyume na mimi haitanipata, mabaya yoyote inayopangwa kinyume na ndoa yangu haitafaulu, kinyume na kazi yangu haitafaulu, kinyume na maisha yangu haitafaulu, kinyume na watoto wangu haitafaulu, kinyume na mke wangu haitafaulu, kinyume na mume wangu haitafaulu, kinyume na huduma yangu haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu. Kila mishale ya kuachiliwa kinyume na maisha yangu katika ulimwengu wa siri, natangaza haitafaulu. Mishale ya magonjwa haitafaulu, mishale ya mabaya haitafaulu, haitafaulu. Ninatangaza haitafaulu, kwa maana kila silaha itakayofanyika kinyume nami imeandikwa haitafaulu, imeandikwa haitafaulu, imeandikwa haitafaulu. Walio karibu na mimi wanaoniwazia mabaya, walio karibu na mimi wanaonipangia mabaya, walio karibu na mimi wanaonipiga kwa siri, ninapangua mipangilio yao, ninapangua mipangilio yao. Dakika moja, weka mikono yako pamoja, anza kuomba, tangaza itafaulu. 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 Anza kuomba, tangaza itafaulu katika jina la Yesu. Wakuu wa makuhani hawakufanikiwa, hawakufanikiwa. Chochote kilicho kinyume na wewe hakitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Nakataa asubuhi ya leo, nakataa asubuhi ya leo, nakataa asubuhi ya leo, nakataa Chochote kinyume na jamii yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kinyume na biashara yako haitafanikiwa. Weka mikono yako pamoja, katana na mipangilio yote mibaya katika ulimwengu wa asili, katana na mipangilio yote mibaya katika ulimwengu wa roho kinyume na maisha yako, katana nayo, katana nayo, katana nayo, katana nayo, katana nayo, katana nayo. Weka mikono pamoja, kila mipangilio iliyo kinyume na huduma hii tunakataa, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Kila mipangilio, kila mamlaka ya kuinuka kinyume na huduma hii haitafaulu, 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 haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu. Weka mikono pamoja, omba wewe. Katalabasiandarababori. Katona mama shila baboria katane masia. Meketelebebezere bezia bakanta. Makota losa ya bakanta. Meketelebezeri ya bikasola bazaya. Yandara baba bosai. Yakatanana masai. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Urabashanda rabasika, adui hautafaulu, adui hautafaulu. Kila mamlaka iliyo kinyume nawe haitafaulu, haitafaulu. Mipangilio yao mibaya haitafaulu juu yako. Si mtu akatane nayo, si mtu akatane nayo, si ukatane na mipangilio mibaya, si ukatane na mipangilio mibaya, si ukatane na mipangilio mibaya, si mukatane na mipangilio mibaya, si mukatane na mipangilio mibaya. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Ekatalababashanda, ekataliabasanda, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. 22:31 inasema, Yesu akasema, Simioni, Simioni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea. Bwana asifiwe. Shika mkono ya mtu, nataka tukaweze kuombeana na pia tuwaombee ambao bado hawajafika. Kinyume tukatane na mipango ambayo shetani amepanga juu ya maisha ya watu wa Mungu. Wengine wamepangiwa wasifike kwa ibada za leo, wengine wamepangiwa kuzuiliwa, sijui ni gani imepangwa. Tunataka kukataa. Yesu akamwambia Petero, hata kama shetani amepanga, mimi nimekuombea. Hata kama shetani amewaza aje, mimi nimekuombea. Yesu anajaribu kusema maombi ni zaidi ya nguvu mbaya ya shetani. Maombi ni zaidi kushinda mipango ya adui. Sema amen. Yesu alisema haijalishi shetani amepanga nini, lakini nimekuombea. Mimi nikisha kuombea usikuwe na wasiwasi. Mpendwa, tukishaomba shetani hatafaulu. Sema amen. Sema amen. Anza kuomba ukikataa kila mipango ya shetani ambaye amepanga kinyume na wewe siku ya leo, ambaye amepanga kinyume na mwingine, ambaye amepanga kinyume na wale ambao wako nyumbani, ambaye amepanga kinyume na wale wamama wako nyumbani, wazee wako nyumbani, vijana wako nyumbani. Katana na mipango ya shetani. Yesu akamwambia Petero, lakini nimekuombea, lakini nimekuombea, lakini nimekuombea. Ombea mtu katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika kuombeana, kuna nguvu katika kuombeana. Haijalishi shetani amepanga nini, natangaza ninakuombea. Maombi ya siku ya leo Inaenda kucancel mipangilio ya shetani ambayo alikuwa amepanga siku ya leo katika jina la Yesu. Maombi ya siku ya leo inaenda kukatana na kupinga mipangilio ya adui kinyume na siku ya leo. Chochote shetani amepanga siku ya leo, ninaomba kinyume nayo. Wale ambao wako nyumbani, chochote wamepangiwa kibaya, ninawaombea kwa jina la Yesu, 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 ninawaombea kwa jina la Yesu. Mpango wowote shetani alikuwa amepanga siku ya leo kinyume na wapendwa, ninaomba kinyume nayo, ninaomba kinyume nayo, ninaomba kinyume nayo. Haitafaulu katika jina la Yesu, haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua ibada za leo, tunafungua ibada za leo, tunawadai kwa ibada za leo, tunafungua ibada za leo, tunawadai kwa ibada za leo, tunafungua ibada za leo, tunawadai kwa ibada za leo, tunawadai wa mama, wazee, vijana, watoto, wageni, wenye dhambi, tunawadai kwa ibada za leo, tunawadai kwa ibada za leo, tunawadai kwa ibada za leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina lako Yesu, mambo yote yawezekana. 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 Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana, unaweza pata nafasi ya kuketi. Mpaka hapo tunasema Bwana atukuzwe na jina la Bwana litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So nitakuomba ukaweze kutoa kitabu yako, Biblia yako na kalamu tunapoingia katika somo letu la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Basi siku ya leo tunabarikiwa na ushirika wa Bethlehem, ndio watakuwa wanaongoza ibada ya leo, watakuwa wanahubiri na pia watakuwa wakitubariki na mambo mengi ambao wamejiandaa nayo katika jina la Yesu. Alafu wiki ijayo vijana wanaanza, wanachukua ushukani wiki ijayo katika jina la Yesu Kristo. So nitaomba kwa sababu ya heshima ya neno la Mungu na upako wa Roho Mtakatifu, tutasimama tunapomleta Sister ama Minister Mombi anapotuletea Injili katika jina la Yesu Kristo. Karibu Minister Mombi katika jina la Yesu Kristo. Tunaona leo wameamua kuvaa Bethlehem ndio wajulikane ni wao. Mungu awabariki sana. Situwapigie makofi mazuri. Amen. Amen.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru na ninakutukuza kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Ninajikabidhi mkononi mwako. Weka neno lako kwa kinywa changu, ili Baba yangu nikuwe chombo tu, ili neno lako likatukuzwe na likaingie wana washirika wa hii huduma. Ninasema ni asante kwa ajili ya kuniamusha na kunipea afya njema, ili nifikishe neno yenye umeweka ndani mwangu, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo namtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho, Bishop wetu, kwa ajili ya kunipea nafasi ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa ajili anapea ushirika wa Bethlehem nafasi siku ya leo ili tuhudumu pamoja. Washirika wa Bethlehem na washukuru kwa ajili ya kunichagua ili nihudumu siku ya leo. Nilete neno lenye Mungu amenipatia. Neno la siku ya leo Ni kama vile Baba amesema kukufa kwa Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa ajili na mimi neno yenye Mungu amenipea siku ya leo, ninaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu. Siku ya leo tutasoma katika kitabu Pastor Mary. Pastor Mary, unaweza nisomea Wakolosai 3 kuanzia 1 fikisha 5. Leo nataka tutengeneze mwili wa Kristo. Anapokufa kama vile baba wangu wa kiroho amesema, alifika siku ya tatu akafufuka. Na sisi wenyewe wanaomjua Kristo, sisi ndiye mwili wa Kristo, tunaweza iweka ikuwe sawa. Ukiwa umeokoka, umewachana na mambo ya dunia, unaingia kwa mambo ya kiungu na ya kiroho ili Mungu akubadilishe. Kama vile hii wiki tumesoma, baba yangu wa kiroho alikuwa akisomesha katika Morning Glory akisema kuanzia mwanzo neno ilikuwa Mungu, mpaka wa leo neno ni tunataka tusome hili neno. Karibu Pastor Mary.
Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kiume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana ulikufa na uhai wenu imefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Asante. Ninashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Naomi Mombi na mimi ni kiongozi wa Bethlehem kama leader katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo wacha tujenge mwili wa Kristo. Baba amesema asubuhi ya leo, Bishop wetu amesema asubuhi ya leo kuhusu kufa kwa Kristo. Na mimi kama Naomi, Mungu ameniongoza niseme kuhusu kujenga hiyo mwili wa Kristo wakati yenye aliyofufuka. Siku ya leo ninataka kuwahubiria kuhusu Wakolosai 3 kuanzia 1. Inasema, basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliyooko, ameketi mkono wa kiume wa Mungu. Siku yenye Yesu aliyofufuka alipanda juu na akakaa kwa mkono wa kiume wa Mungu. Ninataka kuwaambia siku ya leo, wakati Yesu aliyofufuliwa na sisi tulifufuliwa pamoja na yeye. Siku ya leo neno yenye ninakuja kuwafundisha kama kanisa ni tuweke ile mwili ya Kristo ikuwe sawa. Mimi, wewe na mwingine ndiye tutatuma mwili wa Kristo ukuwe sawa. Tuache kuurudisha katika msalabani. Kwa nini? Neno linaniambia wakati yenye unaokoka unastahili kuacha ya kale ili uingie katika wokovu. Mienendo yako, Sasa kuko wimbo nilikuwa ninapenda sana, ilikuwa inaitwa "Matendo yako dada, matendo yako ndugu, matendo yenu jamani yasomekaje?" Unamtukuza Yesu Kristo, unamtukuza Baba yangu aliyo mbinguni, matendo yako asubuhi ya leo kanisani, barabarani, kwa jirani yako inasomeka aje? Tusiwe watu wa kuvunja wengine moyo ndani ya kanisa. Hiyo ndiye Mungu aliniongelesha usiku wa leo. Mimi sikukuwa nihubiri hili neno, nilikuwa nihubiri katika kitabu ya kitabu 37, Psalms 37, mifupa mikavu. Lakini Mungu akaniambia kanisa tuyuko sawa, tunapea baba yetu wa kiroho kazi ngumu. Wakati anatufanyia deliverance mahali hapa, unastahili kutoka kwa kenye huko uingie mahali Mungu amekuweka. Si asubuhi ya leo nawaomba kwa ajili imeandikwa katika kitabu hii ya Wakolosai 3, ikaendelea ikasema, kwa juu sio aliyo katika nchi. Hii si ile mwenye ako nchi, si hii neno ni ya mwenye ako nchi na mwenye ako ndani ya Kristo, lakini tunaanzia ndani ya mwenye ako kwa Kristo. Tukienda kwa wenye wako nje, tukuwe tumeanzia wapi? Tunaambiwa tuanzie wapi, wapendwa? Hmm? Yeah. Tunaanzia ni Jerusalem ama Bethlehem? Jerusalem. Tunaanzia Jerusalem, alafu tuendelee. Tuwezi tukaenda mission kuenda kuhubiria wenye hawajamjua Mungu ikiwa sisi wenyewe tujabadilika. Ukiwa umewekwa kwa nafasi yako, wewe ni kiongozi, kaa kama kiongozi. Mungu akupee hekima ya kuongoza. Mungu akupee hekima kwa nafasi yenye uko. Ukiwa wewe ni mwanakwaya, usikuwe mtu wa kuvunja wengine moyo. Nikiwa mimi ni mwenye Bethlehem, nisikuwe wa kuvunja mwingine moyo. Mimi si mzuri, nikuwe mimi ndiye ninatoa wengine kanisani wakati Baba anawaleta kanisani. Hiyo ni mbaya kabisa. Tena mimi sitakikani kukua ndiye ninapatikana kwa usherati. Si mimi nimesema, ni neno la Mungu. Na Mungu aliniongelesha usiku wa leo nihubiri hii, akaniambia baba yangu wa kiroho anaumia kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili anafanya kazi ngumu ya kuleta watu washirika kanisani, na wewe ukiwa hapo unakuwa mtu wa kuwatoa nje. Hakika hautaona mbingu. Si Naomi amesema, ni Mungu mwenyewe anasema. Ikiwa wewe ni kutoa wengine na wewe ukae kanisani ndani, hiyo hiuko sawa. Tuyuko sawa kama kanisa. Bwana asifiwe. Tuyuko sawa. Tusimame tuseme, Baba, katika jina la Yesu Kristo, inueni mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kubadilika, ninaomba kujenga mwili wako, ninaomba kutoka mahali nilikuwa kabla sijamjua Mungu mpaka mahali niko saa hii vile ninakujua. Ninaomba unibadilishe kwa jina la Yesu, ninaomba na kuamini. Ikaendelea ikasema ine, Kristo atafunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Utafunuliwa aje pamoja na Yesu ukiwa kazi yako ni kuingia mahali hustahili? Tumekuwa kuanzia Monday mpaka Saturday tuko kwa vitu zetu, si kazi inamaanisha sala kazi, lakini Sunday tumeokoka, tunakuja asubuhi kwa madhabahu. Mimi wakati yenye Mungu alikuwa ananiongelesha usiku, nilisikia huzuni sana, nikasikia kulia kwa ajili siwezi nikaokoka, niishi kwa uokovu hiyo miaka yote, eli ningekuwa kwa dunia.
Wenyewe, na anapofufuka alifufuka pamoja nasi. Isipokuwa dada wala ndugu, nataka kuwauliza, isipokuwa Mungu kwa huruma zake aliyotoa mwanawe, angekuwa kama siku ya leo tuko kanisani? Hatungekuwa, tungekuwa wenye dhambi sisi wote, na tungeishi kwa shetani kulingana na hapo mwanzo wa Adamu na Hawa. Lakini siku ya leo nataka kuambia, tunapookoka, kuko kuokoka na kuko kung'olewa mizizi. Ninaona tumeokoka, lakini mizizi bado. Ile miti unakata, ukikata hiyo miti na utang'oa mizizi, inaendelea kuchipuka. Asubuhi ya leo ninataka tuokoke na tung'olewe mizizi ili neno la Mungu liende sawa. Baba amekuwa akituhubiria kuhusu neno la Mungu, kwa ajili ilikuwa mwanzo na itakuwa mpaka mwisho. Nashukuru Mungu sana kwa ajili, sio uongo. Kama hii Biblia yangu mnaona hivyo, hiyo Biblia nyumba yangu iliungua kitambo, ila wakati tulitoka election tukarudi, na wakati yenye nini nyumba iliungua, hii Biblia ilikuwa ndani ya karatasi. Si mnajua karatasi kabla haijachomwa ilikuwa ile ya nylon, ilikuwa ndani na ilikuwa juu ya kabati. Kabati ikaungua, viti ikaungua, lakini neno la Mungu litaishi milele. Hata ukitaka kuona hii Biblia yangu, unapofunua ni ngozi ingine niliweka juu hapa, iko na hiyo makaa ya moto kidogo kidogo, lakini ukifunua, lakini kila kitu ilikuwa kwa hiyo nyumba. Niliokoa neno la Mungu, nikaichukua na nikasema, Mungu, ikiwa umeokoa neno lako ndani ya nyumba na vitu zingine zimechomeka, nitawacha ya kale ili nifuate neno lako mpaka wa leo. Mimi ninawaomba na sana sana viongozi, vikundi ya ushirika, kwaya, ushering, praise, wote tukue kielelezo mzuri ndani ya kanisa. Tunapobadilika, washirika watabadilika. Imekuwa kazi ngumu. Saa hii Mungu alikuwa ananionyesha tungekuwa tumefika huko mwisho, lakini Sunday unaenda mshirika anakuja kwa kanisa, anakaribishwa. Sunday hiyo ingine ametolewa, na si ati anatolewa na watu wa dunia, katikati yetu, katikati yetu. Huwezi taka ule mwingine ukiona mbingu, ukienda mbinguni asiende. Usikuwe njia ya kurudisha wengine nyuma. Ninawaomba katika jina la Yesu Kristo, tusipee baba yetu wa kiroho kazi ngumu. Anapotufanyia deliverance, ujue ako na kwake, anashughulikia familia yake, lakini amewacha hiyo yote akuje, sisi ndio tukue sawa. Anaweza wacha watoto wake, familia yake, jamii yake, ili wewe ukuwe sawa, na wewe ndiye mmoja wa kumvunja moyo. Isikuwe hivyo. Ninawaomba mkuwe sawa katika jina la Yesu Kristo, ili mwili ya Kristo tuitengeneze. Ikarudi ikasema, ninashukuru Mungu. Ikarudi ikasema katika jina la Yesu Kristo, 5 ikasema kuendelea sasa, ikasema basi fisheni viungo vyenu. Hapo ilinifurahisha sana. Hii mwili inapenda ya dunia sana. Kwa ajili hata saa ile wenye mko mimi naona wakati yenye niko fasting, ndiye nakutana na mtu ananiambia nikununulie kuku. Naomi kunywa chai, mimi napenda chai sana. Naomi ingia hapa kwa hoteli kunywa chai, namwambia asante, niko sawa. Naomi, kwa nini unakata chai? Unakataa chai na ndio unapenda. Niko sawa. Sasa nataka kuambia hii mwili inapenda mambo ya dunia, na usipokombolewa kuanzia ndani mpaka hii mwili itakusumbua. Hii mwili itakusumbua. Tuwe na macho ya ndani ya kiroho, ndiye mwili yetu ikue sawa. Hii viungo itakusumbua usipokuwa unajaribu kutoka kwa yenye iko, urudi mahali inatakikana kuwa sawa. Wakati yenye Mimi najua inaitwa kwa Kikuyu tunaita mokora. Ile ya sufuria umepika ugali. Ikishatolewa hata kabla sijasabu hiyo ugali. Kusema ukweli nilikuwa natafuta ile. Nikule. Nilikuwa nimeshindwa kuwasha ile. Lakini nikafika mahali nikasema, na sasa tuking'ang'ania na watoto wataniona aje? Na nimeshakuwa mama. Nikaambia Mungu, hii tabia nataka kuacha. Hii tabia Mungu nisaidie niwache. Kwa ajili mimi miaka imeenda na bado niko kwa sufuria. Nitoe mahali pale, uniweke mahali pangu kama mama. Nashukuru Mungu. Tunaambiwa mume ndiye kichwa ya nyumba, mwanamke ni shingo. Ikiwa mimi ninaingia ndani ya sufuria, baba mume akiona, watoto wakiona, nitakuwa mama aje? Nitaheshimika aje? Mtoto wangu ataenda shuleni aseme, na mama yangu jana alinikataza hiyo mokora, alinikataza hiyo mlopet, alinikataza kuchukua ile yenye iko kwa sufuria, yeye akule. Watoto wengine wataona, he, na mama yako kweli amekomaa kweli, eh? Ninataka kuwaonyesha vile tunatakikana kutoka mahali tuko tuingie sehemu ingine. Wakati yenye tumeokoka tunastahili kupiga step. Bwana asifiwe kanisa. Si ati kukaa mahali pale. Kama mimi nimechaguliwa kama kiongozi, Mungu amenichagua, nastahili kutoka mahali nilikuwa ninakaa niinuke. Hata rais wakati yenye tulimchagua alitoka kulisha kuku, alisema hivyo, akaenda kwa kiti ya ufalme. Nitakaa kwa hii kiti ya ufalme aje? Siwezi nikakaa kwa ajili nitapewa na Bethlehem kazi ngumu kama mzee wa ushirika. Wanaambia mimi ni mzee wa ushirika, wakiniona wanaona mimi ni mchanga, lakini mimi naelekea kufikisha 50. Vile unaniona hivi ni kwa ajili ya nini? Mimi nimekaa ndani ya Yesu, niko na watoto wanne, wasichana wawili, vijana wawili na wajukuu wanne. Vijana watatu na msichana mmoja. Familia yangu iko hivyo. Ukiniona tuwekwe na wewe, si watu watasema nitachagua Naomi ndiye msichana. Mimi si msichana, lakini kwa ajili ya kuishi kwa neno la Mungu, hata uzeeni, nikikuwa kwa nyumba ya Mungu, sitakuwa nikitembea na mkokojo, nitakuwa ninatembea vile niko. Nyanya yangu mwenye niliitwa aliniambia, Naomi, unaitwa kama mimi, ukiishi kwa nyumba la Mungu utafikisha miaka kama yangu. Mnajua ni ngapi? 117. Na nyanya yangu alikuwa anatoka mahali kama hapa mpaka mtoni, anabeba mtungi peke yake, anashika na kamba anaweka kwa mgongo na analeta nyumbani. Nyanya yangu alienda makaburini, wale wamekufa, lakini hakuwahi tembea na hiyo miti. Kwa ajili ya nini? Aliishi kwa neno la Mungu, akanifundisha mimi nikuwe kama yeye. Kwa nini wewe usikuwe kama baba yetu wa kiroho? Baba yetu wa kiroho, Mungu amemvalisha utukufu kwa ajili anaenda na njia zenye zinafaa. Na sisi tukikuwa kielelezo, tufuate njia zake, kazi yake itakuwa rahisi, kanisa itajaa, kanisa tutamsifu Mungu na tuite Mungu aliyo mbinguni, na ashuke mahali hapa na atuonekanie. Imekuwa kazi ngumu ukifanyiwa deliverance leo, ile ile tu ulifanyiwa ndio utakuja kufanyiwa sana. Na Mungu aliniambia niwaambie, hiyo ndio inakupea kazi ngumu kwa ajili hubadiliki, hauamini kutoka kwa moyo wako, hauna hekima. Hiyo ndio inatuma kila wakati shetani anakupiga. Sunday ulikuja ukafanyiwa ukombozi wa kuumwa na kifua. Sunday ingine unaumwa na kifua. Sunday ingine unaumwa na kifua. Wacha niwaulize, hata kama ni wewe uchape mtoto wako mara ya kwanza amefanya hii dhambi, mara ya pili amefanya hii dhambi, mara ya tatu amefanya hii dhambi, hauwezi ukachoka? Hiyo ni swali nawauliza kanisa. Si.
Baba yetu wa kiroho kazi. Ninawaomba tu tumurahisishie kazi. Anapokufanyia deliverance, sijasema usikuje, iko zingine zinastahili kutolewa na yeye, iko zingine kichwa gumu. Sijasema usitoke kukuja kufanyiwa deliverance, zingine wewe mwenyewe hutaweza. Kuko mwenye aliyomwagiwa mafuta, bishop wetu wa kung'oa hizo. Kwa ajili Yesu alisema zingine, wanafunzi wake walimuuliza tu, tunataka kukuuliza kwa nini huyu tunatoa hii pepo na haitoki? Akamwambia zingine zinabidi uingie fasting. Kama kanisa tusipende kukula sana, tuingie, tuombe, tushikilie baba yetu wa kiroho. Tunapomshikilia itakuwa rahisi kanisa kukua. Wana Winners, munataka tu kukaa mahali pale? Si munataka kupiga step ingine? Si ati kusema rugby imekuja inamaliza kila kitu. Mabaki ni ya maana kuliko wingi wa watu. Juu ile mabaki itakuwa na umoja, itakuwa na nguvu. Katika kitabu cha Zaburi 133 inasema ni kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tunapokaa kwa umoja kama kanisa, wewe ukiniletea mshirika, wewe ukileta mshirika na mimi nishikilie huyo mshirika, nimpatie baba yangu wa kiroho asonge na yeye, na usijaribu kumtoa wewe mwenyewe. Kanisa si tutajaa? Usifanye kazi ya bure, uende asubuhi kama mwenye anafua samaki alitoka mkono bure. Ujue wakati yenye umeleta mtu mmoja kwa utukufu, mpaka malaika wanafurahia, wanawasha kazi zao, wamsifu Bwana kwa ajili wewe mwenyewe kuleta mtu mmoja. Sasa nikuulize, ukileta malaika wafurahie hivyo, alafu saa hiyo ingine umvunje moyo atoke kwa kanisa, sitakuwa kazi rahisi ngumu kumrudisha tena. Hata kama ni mimi nitatumwa kama kiongozi nikamhubirie, nimeona imekuwa kazi ngumu kumrudisha. Kwa ajili unaenda kwake unamwambia twende kanisa, hiyo kanisa siwezi enda. Ni watu wa kuvunja moyo, ni watu wa kuvunja watu moyo wenye wako kwa hiyo kanisa. Hebu jiulize, hiyo miaka yote ukose kukaa kwa dunia, ukuje kanisani na ukose uhai, uende motoni, si ni uchungu sana? Kwa ajili huko ukipita unaona watu wa dunia vile wanakaa, unaona wanakaa vizuri, lakini wewe mwenyewe ulijinyima ya dunia ukakuja kwa Mungu na baadaye ukose ufalme wa mbinguni. Hiyo ni mbaya sana. Ninawaomba kama kanisa tukue kielelezo mzuri, tukue kielelezo mzuri, usikuwe Monday to Ni Mungu amenichagua ili nikuwe nikifanya kazi yake ili wengine wapate ufalme wa mbinguni. Wakati mmoja niliota ndoto, ni kama miaka 5 imeisha, na hiyo ndoto ikakuwa ikijirudia kuhusu jogoo kuwika. Mi nilisikia kwa masikio yangu, nikafikiria ni ndoto, nikafikiria ni zangu nasikia, lakini ploti yenye nilikuwa naishi hakuna jogoo. Nikasikia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama mwanadamu, nikasema na hii kuku imeamuka mapema hivi, sinanipotezea usingizi. Nilisikia sauti, ni mimi mwenyewe, nimekuita uamuke ukahubirie walevi. Nitawahubiria aje ikiwa niko na tabia mbaya? Watanisikia aje ikiwa niko kwa usherati kama hao? Si watasema huyu ni mmoja wetu. Lakini wakati yenye utabadilika kutoka kwa hiyo tabia, Mungu ukubali kutengeneza mwili wa Kristo. Imagine hata ukihubiria mwenzako atakuja kanisa. Si winners tukuwe na kielelezo mzuri ili kanisa ijae, na si ijae tu. Mimi naombaga Mungu hata hii kanisa ikijaa, utukufu wa Bwana uonekane. Isikuwe wanakuja kutujazia viti, wakuje ndiye tuombe pamoja na utukufu wa Bwana uonekane kwa hii kanisa ndani. Hata wenye wameingia, hata walevi wataingia, juu kanisa ni ya kila mtu. Lakini akikutana na wewe, alikutana na wewe usiku kwa mganga, alikutana na wewe usiku kwa usherati. Hiyo ndiyo kazi yenye unafanya. Urudi umuhubirie, atakwambia hiyo kanisa sikuji. Hata heri mtu wa dunia kuliko mwenye ameokoka. Tusilinganishwe nao. Kanisa na waomba, tusilinganishwe na watu wa dunia. Tukae pamoja kwa umoja. Kwa ajili Yesu ni upendo, nasi tukuwe na upendo. Wakati mwingine anaweza kukosea na kweli akuombe msamaha na umsamehe, lakini ndani ya moyo wako kenye alikufanyia haijatoka. Sio rahisi kutoka. Hata mimi kama mhubiri ninakuja kuambia sio rahisi kutoka, lakini tutatoka aje? Ikiwa Yesu ako ndani mwetu, atatuondolea huyo uchungu, na utasamehea mwenzako na utampenda kama vile neno la Mungu linasema, penda jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni gumu sana, lakini tukikaa ndani ya Kristo itakuwa rahisi kumpenda kama nafsi yako. Siku ingine nilikuwa ninajiangalia nasema mpaka nikaambia Mungu, hii moyo ulinipea, Mungu nakuomba uniondolee, juu nimekuwa nikipenda mwenzangu kuliko vile ninajipenda mimi, na ni ukweli. Wakati mmoja mimi nafanya kazi ya biashara ya malimali, niko na mwavuli, lakini imagine ile mwavuli mwingine alikuja akaniambia nisaidie mwavuli nikafanye kazi. Muniambie hiyo ni ujinga ama ni werevu ama ni upendo? Nilimpatia na mvua inanyesha. Mimi naenda pale nanyeshewa. Yeye anaendelea na kazi yake. Lakini niliambiwa mupatie kama vile wewe hutaki kunyeshewa, mupatie asinyeshewe, umupe muda anunue yake. Imekuwa ni gumu. Lakini mimi nilikuwa nafanya hiyo mpaka nikafika mahali nikauliza Mungu, hii ni ujinga ama ni werevu? Lakini Mungu akaniambia, kitambo wewe ukahubiri Injili, anzia kwako wewe mwenyewe, badilika wewe mwenyewe. Hauwezi ukaenda kwa mission uhubirie watu, uambie wawachane na dhambi na wewe uko ndani ya dhambi. Haiwezekani, hawezi akakusikia. Huwezi ukaenda ukaambia mtu tuende kanisani na wewe ni mmoja wetu katikati yetu wa kuvunja wengine moyo. Haiwezekani, itakuwa ni kazi ngumu. Ndiye munaona munaleta washirika, tungekuwa huko nyuma, Ninawashukuru, ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neno. Tubadilike katika jina la Yesu Kristo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyo hai, ninakushukuru na ninakutukuza. Ninasema ni asante kwa ajili wewe ni Mungu katikati ya miungu. Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa na utukufu. Tusaidie kutoka kwa kale ili tuingie ndani ya neno lako. Badilisha mienendo yetu, chochote tumeshindwa kuacha, Baba yangu, badilisha tabia zetu na mienendo yetu ili mwili wako ukuwe sawa. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Karibu baba yangu wa kiroho.
Tupatie Minister Mombi makofi mazuri. Hai, tumpatie makofi mazuri. That was powerful, powerful. Wamama naona mnakuja. Sasa tunangojea Florence Nyasuta, sijui ni siku gani yeye ndiye atahubiri. Tunangojea. Geukia jirani yako mwambie tunakungojea wewe. Geukia jirani yako mwambie tunakungojea wewe. Mwambie kama ulifikiria ulikuja kukaa hapa, basi pole. Hapa si mahali ya watu kukaa, hapa ni mahali ya watu kutengenezwa na mara moja waanze kukua baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali pa watu wafanye nini? Utengenezwe mara moja uanze kukua baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Ninaamini Mungu mahali tunaenda na kana kwamba somo ambalo linaleta ambayo naanza leo, what is deliverance, somehow kuna usaidizi mkubwa na ufahamu mkubwa utatuletea kuhusu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu wengi wanajua baada ya kuokoka kuisha maneno. Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka kuisha maneno, lakini tunapaswa kuelewa kazi kubwa ni baada ya kuokoka. Kama kuna mahali kuna kazi na pia inakugharimu wewe, ni baada ya kuokoka. Sote tunapaswa tukuwe waangalifu sana katika hii maisha yetu ya wokovu baada ya kuokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Maana kazi kubwa iko baada ya kuokoka. Geuka mwenzako mwambie tena, kazi kubwa ni baada ya kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sasa baada ya kuokolewa, basi ni nini inahitajika kutoka kwetu? Ni kubadilika. Shida nyingi tuko nayo na matatizo mengi tuko nayo, si kwa sababu ya watu wameokoka, ni kwa sababu ya hao watu wameokoka hawabadiliki, na wengi wamekataa kufuata njia za kuwawezesha kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho tunapaswa kushughulikia sana ni baada ya kuokoka, ni nini inatarajiwa kutoka kwangu? Ni mabadiliko. Ni nini inatarajiwa kutoka kwako? Ni kubadilika. Sasa haupasi kutuambia umeokoka, tunapaswa kuona umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haupasi kutuambia umefanya nini? Mimi nimeokoka, nimejazwa na Roho, naenda mbinguni. Haupasi kutuambia hiyo. Tunapaswa sasa kuona, kwa sababu sasa maisha unayoishi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya maisha unayoishi sasa si kama ya kale. Kwa sababu hiyo chapter 3 ukisoma tunaambiwa ya kwamba achaneni na mambo haya, maana kabla ya kuokoka kwenu haya mambo mlikuwa mnayafanya. So inamaanisha ya kwamba baada ya kuokoka tunapaswa kuacha kufanya yale ambayo tulikuwa tunayafanya kabla ya kuokoka, Ndio wokovu unaonekana. Kuonekana kwa wokovu wako ni kuachana na yale mambo ya zamani ambayo ulikuwa unayafanya kabla haujaokoka. Na haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayaangalia ukajua ya kwamba kabla ya kuokoka nilikuwa nafanya hivi. Oh, sasa nimeokoka, sipaswi kufanya mambo ya kale. Jina la Bwana litukuzwe. Sipaswi kufanya mambo ya kale. Kila mmoja tunapaswa kufanya bidii tusienende na ile njia ya zamani. Na ndio maana Wagalatia 3:1 Paulo anasema, ni nani amewaroga nyinyi wa Kristo? Ni nani amewaroga ninyi wa Kristo? Na tuangalie kwa nini Paulo anasema amerogwa. Ni urogi gani wako nayo? Mkristo ambaye amerogwa ni Mkristo ambaye anaenenda na njia za zamani. Huko ndio kurogwa. Kurogwa kuna maanisha kuenenda na njia ya zamani. Maana Paulo anawaambia kwamba mlianza katika roho, lakini sasa myuko katika roho, mnamalizia na mwili, mnaendelea kimwili. Na ndio maana Paulo akasema hapa kuna kurogwa ambako mumerogwa. Kwa hivyo kurogwa kwa Mkristo ni Mkristo ambaye hakui. Hiyo inamaanisha kanisa la Wagalatia walikuwa hawakui. Kama wewe unakuwa, inamaanisha unabadilika. Kama wewe unabadilika, inamaanisha ufanyi vile ulikuwa unafanya. Kwa hivyo usipokuwa katika Kristo, basi utaanza kurudi katika ukale. Kenye kinasababisha kanisa la leo linaangaliwa leo, lakini linaonekana kama ulimwengu, ni kwa sababu watu hawakui. Kukua ndio kunasababisha kukusaidia usienende na mambo ya kale, lakini kutokukua kwako ndio kunasababisha unaenenda katika njia ya kale. Na ndio maana hiyo Wakolosai 3:16 Biblia inasema hivi, natumaini hiyo ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Neno la Kristo linafaa kukaa kiasi gani ndani yako? Halo, neno la Kristo linapaswa kukaa. Hebu mwenye ako na saa nisaidie, naona hii yangu inaenda tofauti. Neno la Kristo linapaswa kukaa kiasi gani? Linapaswa kukaa kwa wingi, si kwa umoja. Kwa njia gani? Kwa wingi. Hiyo sawa. Amen. Neno la Kristo linafaa kukaaje ndani yako? Neno la Kristo linafaa kukaaje ndani yako? Kwa wingi. Nilisema ya kwamba kenye kitaleta mabadiliko ya mambo mengi ndani mwako, kenye kitaleta mabadiliko, kenye kitasababisha ushinde tabia zingine kwa maisha yako, ni neno la Mungu ikuwe mingi kushinda tabia yako. Aha. Neno la Mungu ikuwe na kilo nyingi kushinda hasira yako. Unajua kuna vitu vinaweza kosa toka ndani yangu, zikakaa ndani yangu, lakini siku zote zikakosa kufanya kazi na zikakosa kunicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kitasababisha hizi vitu zikose kunicontrol na siku zote zisifanye chochote kwa maisha yangu ni kwa sababu sasa neno la Mungu liko kwa wingi ndani yangu kushinda yale mengine yote. Nakwambia mwenye ako na nguvu ndiye atasema, wenye wako wengi ndio watasema. Ninaomba neno la Mungu ikuwe wengi ndani yako. Hao ndio wale wanapitisha bili zote kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu likuwe kwa wingi kushinda hasira. Wakati wanapiga kura, neno la Mungu ishinde kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ikuwe mengi kushinda tabia mbaya ulio nayo. Wakati wa kuamua kufanya vitu, tabia mbaya inashindwa na wingi wa neno inachukua kwa jina la Yesu.
Sema amen. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Kwa hivyo neno hili linapaswa kukaa kwa wingi. Kila mmoja jiangalie, je, neno la Mungu liko kwa wingi ndani mwako? Sikiliza, maombi haitubadilishi. Maombi haifanye nini? Unajua wengi wamefungwa na vipawa na mambo ambayo viko ndani mwao, wakifikiria inawasababisha kukua. Kwa sababu sasa unaomba sana, wewe unafikiria unakuwa. Kwa sababu sasa wewe unahudumu sana, wewe unafikiria unakuwa. Hapana, kukua kwetu kunaletwa na kitu kimoja peke yake, na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio inaleta growth. Haleluya! Kukua. Mtoto anakuwa kwa kufanya nini? Nini inasababisha mtoto akue akiwa mdogo? Hey, simuongee na nyinyi. Kwani hamkumbuki hata nyinyi mlikuwa wadogo, nini iliwafanya mkakuwa wakubwa? Ni nini iliwafanya mkuwe wakubwa? Mamako alikuwa anakuombea sana. Hello, my sister. Unaombea sana na mtoto ndiye akue. Ni nini itafanya huyo mtoto anabadilika? Hakuzaliwa akiwa hivyo, si ndio? Ni nini inaleta change kwake? Lishe, chakula, kukula ndio kunamsababisha afanye nini? Akue. Geukia mwenzako mwambie kuomba sio kukula. Geukia mwenzako mwambie kuomba sio kukula. Lakini omba sana. Lakini usijifiche ukasema mimi ninaomba sana, sasa mimi nimekuwa. Hapana. That's why utapata ya kwamba ukiwa wewe ni mwombaji, unaomba sana, unaomba sana, unaomba sana, unapata ya kwamba tuko na waombaji wengi ambao wamevunjika moyo na kuendelea kuomba. Tuko na waombaji wengi hata wameacha kuomba. Bwana asifiwe. Because there are stages in life ina gharimu growth, kukua kwako. There are things in life nitakumbana nayo na kukua kwangu sasa. Nitatumia nguvu ya kujua. Bwana asifiwe. Ndio utapata kwamba mtu anaomba sana, anaomba sana, anaomba sana, lakini nafikaga mahali anavunjika moyo, anaishiwa moyo. Ni kwa sababu amekwama kwa kuomba peke yake, lakini ye binafsi hakui. Wapendwa, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako, na likae kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu, baada ya kuokoka, neno la Mungu na likae kwa wingi. Angalia sasa hivi kizidi katika taifa letu la Kenya, mambo ya kanisa ni kana kwamba inaenda kuchukuliwa kukuwa ya bure kabisa. Ukiangalia kwa mitandao vile kanisa inaongewa mambo ya wokovu, haya yote ni kana kwamba inaenda kukua ya bure. Ni kana kwamba vile tunaenda ni kana kwamba tutakuja kukua kama mataifa ya ng'ambo. Kwa sasa makanisa ni majengo ambayo yanauzwa. Kwa sasa makanisa ni majengo ambayo yamebadilishwa, yanatumika kwa mambo mengine. Kwa sababu sasa wameokoka lakini hawakubadilika, wanakosa kuenea. Vile ambavyo Wakristo wana behave, wanajitokeza, wanajionyesha, ndio inasababisha ulimwengu iseme kuna Mungu kanisani na hata mimi nataka kuokoka. Lakini kanisa limekosa kukuwa na mabadiliko kabisa. Wakiangalia nyimbo ambazo watu wanaimba, wamechukua zile tunes, zile uchezaji ya ulimwengu, anatoa maneno anaweka maneno ya Ukristo, kwa sababu kanisa halikui. Ni nini itasababisha kanisa likionekana linakuwa tofauti na ulimwengu? Ni wakati wewe binafsi utaruhusu neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Aya, nitafanyaje ili neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwangu? Nianze kukuombea hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kanisa la Winners wakuwe na neno la Mungu kwa wingi. Neno lako likuwe kwa wingi ndani yao. Hatuwezi tukaomba hiyo. Hauwezi ukaomba mtoto yako akuwe mwerevu. Hauwezi ukaomba mtoto yako akuwe nini? Kuna kitu anahitaji kufanya. Hauwezi ukaomba ninaomba wapite mtihani. Hata zile maombi mnaonaga tunaombaga hapa, hatuombagi wapite mtihani, kwa sababu mzembe munini mzembe mchezaji shuleni, nitaombeaje yeye apite? Ni nini na gharimu mtu kupita nini mtihani? You need to work hard kwa class.
Bwana asifiwe. Kenye kitasababisha ulimwengu ione tofauti na sisi ni wakati neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani mwetu. Nitafanyaje neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwangu? Sio kuomba, sio kufunga. Nambari ya kwanza, nahitaji kusoma neno. Nahitaji kusikiliza mafundisho. Mafundisho yanaweka neno la Mungu ndani mwangu. Daudi akasema, nimelificha neno lako moyoni. Ficha neno la Mungu ndani yako. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani mwako. Itakupatia nguvu ya kuweza kuovercome the world. Haleluya! Haleluya! Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani mwenyu. Ehe, tulikuwa tunasoma kitabu gani hiyo? Hii yangu imesonga tena. Wakolosai ngapi? 3:10 na ngapi? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Alafu inakuwa sasa italeta mabadiliko makubwa kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Hii sasa ndio itaanza kufanyika, na hii ndio tunahitaji katika taifa letu la Kenya, na hii ndio inahitajika kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana, kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka iko kazi. Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka iko kazi. Na sasa ile somo tunaanza kujifunza siku ya leo tukiendelea, tunaenda kuongea kuhusu ukombozi, aina mbili ya ukombozi ambayo ni ya maana sana kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja kuongea ni kwa nini vitu vingine bado haitoki ndani yako. Paulo akasema mtu awaye yeyote. 1 Timothy chapter 4 verses number 12. Hii ni scripture ambayo ilinisaidia tangu nianze kuhubiri nikiwa a teenager. Maana nilianza kuhubiri nikiwa kijana mdogo mdogo sana. 1996 mimi nilikuwa ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. 1996 kila mmoja anaweza kumbuka, wengine mlikuwa shule, wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa kazini tayari. Huko ndio mimi nilianza kuhubiri. Na andiko moja ambayo ilinisaidia tangia hiyo miaka ni hii andiko. Kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa sina pesa, na nilikuwa sina mavazi mazuri. Sasa nitafanyaje ili injili ikubalike? Na unajua kukua kijana, ile kanisa nilikuwako walikuwa wanadharau vijana sana. Vijana hawachukuliwi kuwa wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uoe ndio utaonekana wewe ni mtu wa nini? Wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. So andiko hili lilinisaidia. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mahali tulienda kuhubiri Kipkelion. Tulienda na bishop mmoja, siku hizi yeye ni bishop, anaitwa Ngatia. Tulipoenda kuhubiri, tukahubiri, na mimi nilikuwa nahubiri powerful tangia zamani. Ni powerful, powerful, powerful. Tukahubiri, tukahubiri. Sasa siku ya kuenda, si watu wanapewa zawadi? Mimi sikupewa. Maana niliambiwa wewe hauna bibi. Sikupewa maana niliambiwa wewe hakuna watu unapelekea chochote. Ile chakula ulikula hapa umebeba na tumbo umefaidika. Lakini sasa huyu ni mzee ameoa, tunampatia ndizi apelekee watoto, tunampatia pesa aende alipe nyumba. We kijana, we bado nakaa kwenyu. Bwana asifiwe. Sasa hii andiko nikakumbana nayo, ikaniambia aje? Nisiruhusu mtu yoyote adharau ujana wangu. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda kudharauliwa? Wangapi wanapenda kudharauliwa? Hii inamaanisha kwamba kuna vile tunakuaga na kuna vile huwa tunafanya ndio inawapatia watu ruhusa ya kutudharau. Kanisa limedharauliwa sana siku ya leo. Bwana asifiwe. Kanisa limedharauliwa sana siku ya leo. Na pasta ni kana kwamba anaenda kuisha maana kwa society kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya vile kanisa limejiweka. Kwa sababu ya vile kanisa limejiweka siku ya leo. Mpaka sasa siku ya leo, mahali pazuri pa kwenda kufanyia kampeni ni wapi? Kanisani. Imagine kwa watu ambao wameokoka.
Ndio watu wataenda pale, watu wanashangilia, watu wameokoka, wanasema two term, two term, two term. Wengine hapo hapo wanasema one term, one term. Na imagine wapi? Ni kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na unajua wanasiasa wamesoma kanisa na wameshajua kanisa tunaipeleka vile tunataka, kwa sababu kanisa imekosa kusimama vile inataka. Na ukiangalia katika hii serikali tangu ingie, maana ilihusika na kanisa sana, na ndio utapata pia hii serikali ndio iko kinyume na masharti kuwekea nini kanisa, kwa sababu iliingia ndani ya kanisa mpaka ikapata kanisa vile inajianika kwa watu, vile inajitoa, kanisa ni bure. Lakini kuna kitu tunapaswa kufanya, tusiache mtu yoyote afanye nini? Atudharau ama adharau Ukristo wetu. Lakini kuna kile ambacho unapaswa kufanya, kuna kile ambacho unapaswa kufanya, mbali uwe kielelezo. Nambari ya kwanza, Bwana asifiwe. Mbali. Kwa hivyo, kwa wewe kukuwa kielelezo, Ukristo wako hautadharauliwa. Kwa wewe kukuwa kielelezo, kanisa halitadharauliwa. Kwa wewe kukuwa kielelezo, uongozi wako hautadharauliwa. Ninakuombea siku ya leo. Hatukuambiwa waombee wakuwe kielelezo, uliambiwa uwe kielelezo. Geukia mwenzako mwambie unaweza kuwa kielelezo. Geukia mwenzako mwambie unaweza ukakuwa kielelezo. Mwambie unaweza ukakuwa kielelezo. Maana Mungu hakufanyi kielelezo, anasema ukuwe kielelezo. Power worshipers, kujeni hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe, ufanye nini? Uwe kielelezo. Simama juu kwa miguu yako. Umebarikiwa sana tunapoingia ibada ya maabudu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Simama juu kwa miguu yako, umebarikiwa sana.